Tunamwona Musa, tunaona Musa Mungu akimuita asubuhi na mapema. Mungu anamuita asubuhi na mapema. Mtafute tuangalie sehemu nyingine. Tuangalie tuende katika kitabu cha tuangalie wale watu wa Mungu ambao Biblia inasema walikuwa rafiki, walitenda vitu vikubwa pamoja na Mungu. Tuangalie Yoshua. Tuende katika kitabu cha Yoshua mlango ule wa 6 mstari wa 15. Yoshua 6:15 Biblia inasema Yoshua 6 kitabu cha Yoshua mlango ule wa 6 mstari ule wa 15 anasema Yoshua 6:15 anasema ikawa siku saba wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko. Hawa watu wanaenda kuuteka mji wa Yeriko. Ukitaka kumteka shetani, ukitaka kuteka maisha yako ikusudi arudishe katika njia yenye nguvu, yenye uvuvio wa Mungu. Hebu amka asubuhi na mapema uweze kuyaweka maisha yako mbele za Mungu. Nenda kaweka maisha ya watoto wako. Nenda kaweke maisha ya watoto wako. Tunaona vitu vingi hatuoni mtu anaondoka jioni anaenda kwa Mungu. Anaenda asubuhi na mapema. Tumeona Ibrahim, tumeona Musa, na Musa tumeona tu sehemu moja ni karibu ndio ilikuwa ndio desturi yake. Mtu angalie tukao kwenye Yoshua 6 hata Yoshua 3:1, lakini turudi kwenye kushoto kidogo hapo kwenye Yoshua. Yoshua 3 mlango wa 3 wa kitabu cha Yoshua mstari wa kwanza. Biblia inasema mstari wa kwanza anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema nao wakatoka Shitimu. Unaona kwamba ni vitu ambavyo anapoenda kufanya kazi ya Mungu anaamka asubuhi na mapema. Tunapoenda kujihusisha mbele za Mungu, tuende asubuhi na mapema. Tuanze siku kwa kumkaribia Mungu. Sioni maneno mengine ya kuhubiri zaidi ya haya ambayo yamo kwenye Biblia. Sioni kitu kingine. Kutoka hapa nikamwambia Mungu anaenda kufanya nini? Hem jiandae kwanza kuendesha gari sije kufanya nini? Hapana. Mungu akitaka kukupa gari atakupa gari, lakini atataka mkutane asubuhi na mapema, kitu cha kwanza. Hem tuende katika kitabu cha Ayubu. Tulikuwa kwenye Yoshua, turuke vitabu kadhaa pale. Twende tukute kitabu cha Ayubu. Biblia inasema Ayubu na hii hali ya Ayubu kufanya kazi nzuri mbele za Mungu kwanza haikumzuia kupita kwenye majaribu. Mungu bado alimruhusu akapita kwenye majaribu. Ndio akasema sasa mbona anamtumikia Mungu, bado mambo yangu yameenda mabaya. Hapana. Hakuna garantii, ni mapenzi ya Mungu. Mungu ni mwenye rehema, ni Mungu mwenye haki, ni Mungu mwenye kujua yote. Akiamua vile vile hata katika utumishi bado ukapitia katika mazingira ambayo sio mepesi sana, usishangae sana. Kwa sababu Mungu anajua yote, lakini jumla ya mahesabu yote Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Katika kitabu cha Ayubu mlango ule wa kwanza mstari ule wa Ayubu 1:5 Biblia inasema hivi. Ayubu 1:5 anasema hivi. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akarauka mapema na asubuhi na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao ilivyokuwa. Huyu mtu alikuwa anawalinda watoto wake asubuhi na mapema. Nani ananielewa? Nadhani unamwelewa Mungu ananielewa. Hizi sio zile injili zile ulizozisikiliza zile. Sio hizi. Hizi ni injili za Kristo. Ni injili ya Biblia. Injili ya utendaji. Hii ni injili ya kukubadilisha wewe na mimi kutoka kwa maisha ya kawaida kwa Daudi wakati wetu, kwa Ibrahimu, kwa Yoshua wakati wetu, kwa Ayubu wakati wetu vile vile. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mlango ule wa 5, twende katika Zaburi. Tunaona wale watu wakubwa na katika watu walio wakubwa, katika watu walio karibu na Mungu ambao tunatamani na Biblia zinawarejelea. Huwezi kuwatoa kina Musa, Ibrahimu, Yoshua, Ayubu. Tumwangalie Musa kwa mfano. Tumwangalie Daudi. Zaburi 5:3 anasema hivi. Zaburi mlango ule wa 5 mstari wa 3 anasema hivi. Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia maombi yangu na kutazamia. Nitakuomba asubuhi. Hivi unajua kuna Wakristo hata asubuhi hawaombi. Ni ajabu sio ajabu kusikia hizo habari. Hata akienda kuomba na amemaliza. Hapana. Hapana kabisa. Hem tuende katika Zaburi ya 119 mstari ule wa 164. Mwishoni mwa ile Zaburi ndefu sana, mwishoni kabisa pale mstari wa 164 Biblia inasema hivi.
Zaburi ya 119 164 anasema hivi. Mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu zako za haki. Huyu ni mfalme. Hivi ungeweza kuniambia kwamba huyu mtu, watu wanasema labda unatafuta Mungu akufanyie vitu vizuri, huna umepunguka. Kuna watu wengine wanakuambia dini ni kitu cha watu ambao ni maskini. Kweli dini ni ya maskini. Mungu anatafuta maskini vile vile. Lakini sio kwamba maskini wanaenda kwa Mungu ili kusudi wapate. Hapana. Huyu alikuwa mfalme, alikuwa Daudi. Anakuambia mara saba kila siku. Okay, ngoja nikuulize mimi na wewe. Je, ni mara ngapi kwa siku tunamsifu Mungu? Kumsifu Mungu sio kugonga ngoma na kucheza mdundiko. Hapana. Ni kumsifu kwa mioyo yetu. Kumsifu kwa maombi. Kumsifu kwa kusoma neno lake na kulitafakari. Kule kuwa karibu na Mungu na mioyo yetu kumkubali. Anakuambia tunaona kwamba kuna bidii kubwa katika kumtafuta Mungu. Leo tuko tunaangalia somo linalosema kutoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 34. Kitabu cha Kutoka mlango wa 34 na naona kama sisogei sana, lakini linalosema somo linalosema Kujihudhurisha au kwenda kwa Mungu, kumkaribia Mungu, kujihudhurisha kwa Mungu. Tunaona kwamba ni vitu vya ni wewe peke yako bila watu wengine, ni katika roho na kweli, ni mapema, ni kitu ya kumfanyia Mungu mapema. Na Biblia anasema mchana usiku, asubuhi mchana usiku nitakusifu, nitapanga maombi yangu mbele yako. Ni jambo la kila wakati. Usije kusema sasa nishamaliza asubuhi siku imeisha naendelea na vitu vyangu. Hapana. Asubuhi ni kufungua tu mlango. Ukishafungua mlango asubuhi maana yake ni kuingia na kutoka. Maana ya kufungua mlango ni kuingia na kutoka. Maana ukishafungua mlango asubuhi wa ukaribu na Mungu wako, wa maombi, wa neno la Mungu, maana hapo katikati ni kuwa na Mungu wako katika mambo mengi. Katika nyakati nyingi vile vile. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuanzia. Sasa twende katika vipengele vingine. Twende tusome kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Turudi katika kitabu cha Kutoka. Mstari wa 5 mpaka wa 7. Kutoka 5 mpaka 7. Kitabu cha Kutoka mlango 35, 34 ndo tupo. Mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema hivi. 34 5 mpaka 7 anasema hivi. Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja na huyo naye huko akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Tunaona tunapoenda kwa Mungu, Musa ameshafika kwa Mungu. Sasa tunaona kinacho ukifika kwa Mungu unafanya nini? Unapokwenda katika kuomba, unapokuwa katika kusoma neno la Mungu unafanya nini? Tunaona kitu cha kwanza ni kutambua ukuu wa Mungu na matendo ya Mungu. Hoja ya kwanza ni kushuhudia, kutangaza ukuu na nguvu za Mungu. Tunaona kwamba Mungu mwenye rehema, Mungu ndio tabia. Tabia ya Mungu ni Mungu mwenye rehema. Biblia inasema kama Bwana angehesabu makosa yetu hakuna ambaye angeweza kusimama mbele zake. Lakini vile vile anasema sio mwenye kuwa, anasema kuwahesabia wenye hatia kwamba hawana hatia, hapana. Leo hii ndicho anachohubiri. Anasema Mungu wako ni Mungu mwema hafanyi nini? Hapana, Biblia inasema vile vile hata wahesabia haki watu ambao hawana haki vile vile. Sasa sana atakachofanya ni kuwasamehe. Na katika kusamehe ni kuomba msamaha vile vile. Sio leo hii watu wanakuambia kwenda kwa Mungu ni kwenda kama kufanya fanya tu vitu bila kujiuliza Mungu mwenyewe anasema nini. Ni kama tu kufika na kucheza cheza na kuomba na kufanya vitu fulani. Hapana, lazima tukumbuke kushuhudia mashauri ya Mungu. Shauri ya Mungu ni kwamba ni mwenye rehema, ni mwenye fadhili, ni mwenye, lakini vile vile hawaachii wasio haki bila adhabu. Ndicho anachosema. Okay, tukienda kwa Mungu tutafanya nini? Tusome mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi.
Musa akafanya haraka akainamisha kichwa chake hata chini akasujudu. Kwenda kwa Mungu ni pamoja na kuzishusha nafsi zetu na kumwachia Mungu. Hivi mtu anapoenda anasema "Eh Bwana, anarukaruka anafanya nini?" Huyo mtu kasujudu Mungu kweli? Huyo mtu hana hofu ya Mungu vile vile. Ni pamoja na hebu rudia katika siku yako, siku zako zile ulizopitia, usiku ule, mchana ule, angalia, anza kuchambua moyo wako, angalia ni nini sehemu ulipoinuka dhidi ya mapenzi ya Mungu, ujaribu kuyasafisha. Huko ndiko na kusujudu vile vile kwa vitendo na kuna watu wengine hawezi kainama kumsujudia Mungu. Akiomba naomba amelala, amekaa, anafanya nini? Okay, tunaweza kuomba Mungu tukiwa tumekaa, tunaweza kuomba Mungu tumelala, lakini tuwe na tabia na desturi ya kufika wakati wa kumuomba Mungu tukiwa tumesujudia. Umeinama chini, magoti yako chini, viwiko viko chini, uso Biblia inasema macho yangu hayainuki mbele yako Bwana. Tunaona ni Musa anafanya, kwani mimi na wewe tusifanye? Kwa mfano. Haya, tuendelee. Anasema katika tusome ule mstari wa 9. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema zako Bwana na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamee uovu wetu na dhambi zetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Tunapoenda kwa Mungu ni pamoja na kuomba msamaha. Sio kwenda kuficha maombi yetu, madhambi yetu. Hapana, anasema Mungu, sisi ni watu wenye shingo ngumu kabisa, tunakuambia ukweli. Sisi ni watu tuna shingo ngumu, lakini tunaomba usituache, utembee katikati yetu. Ukumbuke walikuwa wametoka kumfanyia Mungu vitu visivyokuwa vya kawaida kabisa, japo Musa hakuwepo. Na Musa naye akaenda akakosea. Lakini makosa ya Musa Mungu aliyaelewa. Na mpaka sasa zamani alikuwa anasema njoo na watu wengine, afu hapana anasema njoo wewe peke yako Musa. Kwa hiyo unaweza kusema sasa tumejifunza nini? Tumejifunza kwamba tunaenda kwa Mungu, hatuendi hivi hivi. Kuna jumbe za kwenda, kuna vitu vya kufanya mbele za Mungu. Mbali na kusujudu, mbali ni pamoja na kukiri makosa yetu. Mungu mimi nimekufanyia, nimekuwa na shingo ngumu mbele yako katika jambo fulani. Umesema hivi mara nyingi lakini sijatekeleza. Lakini unamuomba bado ne rehema na neema, Tusome katika mstari, tusome mstari wa 11 na 12. Anasema hivi. 11 na 12 turuke kidogo. Anasema liangalie neno hili nitakalo amuru leo, tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoendea, lisiwe mtego katikati yako. Tunapoenda kwa Mungu ni pamoja na kusikiliza maelekezo yake. Musa anafika pale, Mungu anaanza kumwambia, Bwana utakapofika kwenye nchi ya ahadi ninakowapeleka na fujo zote mnazofanyana nini, lakini angalia ufanye hivi hivi na hivi na hivi. Tunaenda kwa Mungu, mojawapo ni kupokea maonyo, kupokea maelekezo. Leo hii katika vitu wa Kristo hawataki kusikia ni habari za maonyo ya Mungu. Katika neno lake hapana. Hawataki. Hizo habari hawataki. Wanataka wasikilize baraka za Mungu, wasikilize sauti zao wakiimba, mwenye kipaji ajisikie na watu wamsikie, mwenye mavazi mazuri afanye nini, mwenye mbwembwe afanye, lakini maelekezo ya Mungu, vitu kama maonyo ya Mungu, Mungu anatukwambia, anasema sitaki mtakapokuwa huko. Pia tunajifunza mbele za Mungu, Mungu anatufundisha kujitenga. Anasema mtakapofika pale msiungane ungane na wale watu, msishirikiane nao. Msiwaoze, ukisoma mistari inayofuata pale, msiende mkaoleana. Vijana wenu leo hii mtu anaweza katoka hapa hata kikutana na shoga, mradi labda ni mzungu lina hela, anaenda kuolewa tu vyote. Mradi tu kasikia habari kwamba wanaenda Ulaya. Mungu anasema angalia ni nani. Biblia inasema katika kitabu cha kanuni ya kwenye Agano Jipya, kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 6. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyokuwa sawa sawa. Je, kuna uhusiano gani, kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Kuna ushirika gani kati ya Kristo na Beliali? Kuna ushirika gani? Leo hii lazima hayo mambo tuyaangalie. Leo hii tuyaangalie kwa sababu aliyenena ni Mungu. Inawezekana kwa ufahamu wetu tusione chochote, lakini Mungu anaona mbele zaidi. Mungu ana hekima iliyopita mipaka yangu na wewe. Unaweza kusema ni Mungu upi? Ni Mungu wa Biblia. Sisemi Mungu yote. Nasema Mungu aliyefunuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu ambaye hana Yesu Kristo ndani yake sio Mungu. Huo ndio ukweli. Ukisikia kuna watu wanamwabudu Mungu hakuna Yesu ndani yake, wanamwabudu shetani. Hiyo ndio jina jingine. Ni Mungu anayetumia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Huyo ndo Mungu. Sio kila Mungu. Biblia inasema iko miungu mingi lakini yuko peke yake Mungu. Tunaongelea Mungu huyo huyo tu. Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza mlango wa kwanza anasema heri mtu asiyeenda katika njia za wasio haki wala hakukaa katika mabaraza ya wakosaji. Mungu anasema mtakapokuwa kwenye nchi ya ahadi, mtakapokuwa mmeokolewa, taswira ya kwenda kwenye nchi, kwenda Kanani, kwenye maisha mapya, kutoka kwenye maisha ya hukumu ya dhambi ya Misri. Anasema msifanye ushirika na watu wa nchi ile. Maana yake ni nini? Katika maisha yetu ya Ukristo wetu tukishaingia katika uokovu, basi tujitengetenge na kila yeyote asiyestahili. Je, Mungu ametuambia kwamba tusishirikiane na wanadamu? Hapana. Yesu alikula na watoza ushuru na wenye dhambi na nini. Tufanye hivyo lakini kwa habari za kufundishana mambo. Mtoza ushuru mpelekee injili lakini asifundishe kutoza ushuru. Kahaba mpelekee injili lakini asifundishe ukahaba. Lakini leo hii watu wanashirikiana na makahaba na vyovyote vile katika maovu yale, sio katika kuwapa injili labda kwa mfano. Tuna shida wa Kristo. Biblia inasema hii ingeweza kuwa somo la Jumapili lakini ngoja niiguse tu kwa haraka. Na anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa pili. Warumi anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Leo hii mtusome ule mstari. Unasema mbona kama jamani sio napokuwa nahubiri mnielewe na muelewe moyo wangu, simkemee mtu. Kwa sababu mimi ni nani mpaka nimkemee mwanadamu? Hapana. Ila Mungu anasema paza sauti watu wajue pale ambapo penye msitizo sisitiza. Tunasisitiza kwa sababu tumeambiwa tusisitize. Naomba usitoke hapo kusema nimekemewa, hapana. Sikemee mwanadamu. Kama ni wa kukemea basi nitaanza nijikemee kwanza mimi mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 12 mstari wa pili anasema wala msifatishe namna ya dunia hii bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, nia zetu. Nia za mtu wa zamani, mtu wa kale, mtu aliyekulia katika ulimwengu huu. Nia ni kutimiza mapenzi ya mwili wake. Kutimiza tamaa ya mwili wake. Kutimiza chochote kile cha dunia hii. Lakini anasema mgeuzwe upya muwe na nia mpya, nia ya Kristo.
Amen.
Unasema sasa mbona kama sielewi? Tunaona Mungu anamwambia Musa mtakapoingia katika maisha mapya, mtakapokuwa mmeokoka, msifanye ushirika na yale ya zamani sasa. Kwa sababu wale watu wameondolewa kuwapisha ninyi. Sasa mkishirikiana nao mtakuwa hamna tofauti, mtakuwa mnafanana. Twende katika kitabu cha twende katika hoja ya pili ili kusudi tusogee, naona muda umeenda. Hoja ya pili inasema kubeba alama za Bwana. Kubeba alama za Kristo. Naomba hilo tulielewe nalo. Napenda kila nikihubiri nisisitize kabisa kwa kiasi nitakachoweza. Hii inapatikana kuanzia mstari wa 18. Kuanzia mstari wa 18 anasema hivi. Hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu utaitunza. Mungu anaongelea vitu kuanzia hicho kipande kuanzia mstari wa 18 kwa sababu tulishasomewa mpaka mstari wa 28, mstari kama 11. Mungu anamwambia vitu mbalimbali. Kutunza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ndio Pasaka. Wiki nzima hiyo. By the way, neno Pasaka ni siku tu ya kufufuka, lakini Pasaka ni wiki nzima ya maandalizi ya kifo cha Yesu Kristo. Hatuna shida nayo kabisa. Tunaadhimisha Pasaka kama kawaida, haina shida, lakini katika nia mpya, katika maana tofauti. Kabisa. Kabisa. Kwa mfano hivi ikitokea tukaambiwa sheria kwamba tuwe tuna watu wote mtakuwa mnaabudu Ijumaa mchana. Ijumaa mchana ni watu gani wanaabudu? Waislamu, si ndio?
Yes.
Mimi kama mtu akasema okay, watu wote mwe mnakutanika kwenye makanisa yenu Ijumaa mchana. Tutasema hamna shida. Ijumaa mchana nitakuwa nakusanyika na maabudu Mungu. Na mhubiri na mtafakari. Kwa hiyo tunaona sasa Mungu anatufundisha kubeba alama zake, alama za Kristo, vitambulisho.
Kitu kinachokutambulisha kwamba wewe hapa kwa sababu ya muda na kwa sababu leo kidogo vifaa vyetu vya kurekodi vinasumbua kidogo, siko vizuri sana, nafikiria vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini naomba hoja zisitindike. Hoja za neno la Mungu zitabaki pale pale. Mungu ukisoma katika hii mstari anamwambia mtunze siku ya mikate isiyotiwa chachu. Sikukuu za mikate isiyotiwa chachu. Kwenye alafu anasema wanaume wenu mara tatu kila mwaka watakuwa wanajihudhurisha mbele za Bwana. Anasema mtaitunza sabato yangu. Mtatunza sabato yangu. Biblia ilikuwa inasema tuko wazi inajulikana sabato iliisha Kristo alipokuja. Sabato ya siku ile. Tukahamia kutoka kwenye sabato ya siku kwenda kwenye sabato ya Kristo. Inasema ile sabato ya zamani ambayo Mungu alikuwa anataka waishike. Na kuna kijana mmoja Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu mstari wa 20 mlango wa 20 alikuwa anafanya alikusanya kuni siku ya sabato. Haraka wakasema wakamkusanya wakakusanyika wakamuua. Mungu akasema auawe. Kosa tu dogo. Mungu alikuwa anataka kuonyesha alama zake kwamba sabato yangu. Lakini Biblia inasema Yesu alipokuja ilikuwa ni kivuli, kile kivuli kikaisha, tukaanza kumwabudu Mungu katika mwili wa Kristo ndio ukawa sabato. Iko wazi. Sema mtu asiwahukumu usifanye nini. Nikawa na mtu tushasema ni sana mtu anajenga nyumba, ukishamaliza msingi una usahau, unaenda katika vitu vingine. Huwezi ukasema ngoja niendelee tena kuujenga upya, pana. Ukishamaliza msingi unaendelea katika vitu vingine. Msingi wa sabato ulipoisha tuingia katika Kristo. Ndiyo maana ya hii mistari. Kwa hiyo kubeba alama za Bwana, tuziangalie kwa mfano mstari wa 18 anaongelea Pasaka. Mstari wa 19 anaongelea mzaliwa wa kwanza. Mstari wa 21 anaongelea Sabato. Mstari wa 22 anaongelea sikukuu za Bwana, sikukuu za vibanda, sikukuu za nini. Hivyo vitu watu pekee waliokuwa wanavyo, wanavishika, walikuwa ni wana wa Israeli peke yake. Katika makabila yote. Mungu anataka hivyo vitu, sio kwamba vinawafanya watakatifu. Kwa mfano kwenda kwenye siku ya vibanda hakufanyi kwamba usiwe mtakatifu au hapana. Lakini Mungu anataka ziwe ni alama kwamba ninyi hawa ni watu wangu wanaofanya hivi vitu.
Amen.
Leo hii katika Agano Jipya, wewe Mkristo unayesikiza kutokea mbali, wewe tulioko hapa, kuna vitu ambavyo Mungu anataka. Kwa mfano, nitoe mfano. Mimi injili ninayohubiri haijifichi. Ni alama. Nikimaliza mahubiri haya tunayarusha watu wote wanaotaka kusikiliza sikiliza. Kuna watu wengine hataki hata ajulikane anasali wapi. Akifika kule anakuwa mtakatifu. Eh Bwana, eh Bwana. Akishatoka watu unasali wapi hataki ajulikane. Habebi alama za Kristo.
Amen.
Na Mungu hataki hizi alama za nje. Kuna watu leo wanataka alama za Kristo kwa kuvaa mavazi meupe, wengine paka wanavaa na glove nyeupe, wengine wanapewa mpaka nguo za ndani nyeupe, sijui wengine wanavaa sijui nguo za zambarau, sijui kuna vinguo vya wachungaji vya zambarau, sijui na kola za shingoni na vitu vingi vingi. Mungu hivyo havitaki. Anataka zile alama za rohoni. Je, ujumbe ulio nao unajulikana? Injili unayohubiri inajulikana? Wokovu unaohubiri unajulikana? Asiyetokea mtu akasema kuna kanisa liko pale hatujui linafanya nini. Hapana. Asiyetaka kujua tunachokifanya hapa ni yule asiyetaka kujua.
Amen.
Sio ambaye amefichwa. Yesu anasema mimi nipohubiri nihubiri waziwazi. Mungu anataka watu wake wajulikane kwa vitendo, kwa. Sasa agano la kale mara nyingi ilikuwa ni agano lenye mambo ya mwilini. Agano jipya ni mambo ya rohoni. Agano la kale ni mwilini, agano la jipya ni rohoni. Kwa hiyo tuna tafsiri haya mambo katika Agano Jipya. Naomba ni kwa sababu ya muda nikamilishe kwa vitu, tuende kwenye kipengele cha mwisho.
Amen.
Hicho siwezi nikasema kwamba kwa kweli sijakirejelea vya kutosha, lakini siwezi nikasema kwamba kuna mtu ametoka bila kuelewa. Okay, unaweza kusema okay, mifano mingine ya alama zangu ni zipi? Kwa mfano tukijulikana kwamba hatuvai mavazi ya masuruali kama wengine wote wale, kama ni akina mama. Si alama yetu.
Amen.
Kwa mfano, kwa sababu Mungu anasema wanaume wasivae mavazi ya wanawake, na kimsingi alianza na wanawake. Anasema wanawake wasivae mavazi ya wanaume na wanaume wasivae mavazi. Kwa mfano hii alama si ni alama nzuri?
Amen.
Okay. Kwa mfano tukiwa tuna alama inayotutambulisha kwamba mabinti wa Kristo Wanajua kuheshimu, wanawatii waume zao, wanakaa vizuri kwenye ndoa zao. Si alama nzuri? Wanaume wanajua kuongoza. Biblia ni kama Ibrahimu anajua kuongoza nyumba zao, wanajua kuwahubiri na kuwaheshimisha watoto wao. Hizo ndio alama ambazo Mungu anazitaka leo, sio alama za kwenda kuvaa nguo nyeupe. Nguo nyeupe haikusaidii, imetengenezwa kiwandani. Haina uhusiano kabisa. Haina uhusiano kabisa. Bora hata mtu anayejichubua, unaweza kusema iko kwenye ngozi yake. Lakini kuvaa mavazi meupe eti ndio kipimo cha leo hiyo wao wanaojiita warokole wana vinguo vyao fulani vinapita huku vinakuwa vina ubapa fulani na nini na nini. Wengine wanavaa vinguo kama vina Nigeria, juu ni kama kikoti, chini kama kisuruali Wengine mpaka anajulikana na kifimbo kama cha Nyerere ili mradi tu ajulikane. Ni ushenzi. Ni maonyesho tu. Tuende katika hoja ya mwisho ya kufunga inayoanzia katika kipengele cha mstari wa 29, anasema hivi. Hoja inasema ukiwa na Kristo utang'aa. Tukiwa na Kristo tutang'aa. Utang'aa. Maneno unayonena yatang'aa. Maneno, mienendo yako itang'aa. Hasira za kifuani zitapungua. Umbea mdomoni utapungua. Hivi mtu aliye na umbea mdomoni uliojaa, unaweza kuniambia huyo mtu ameng'aa? Huyo mtu hajang'aa kabisa. Huyo amefubaha. Kafubaha. Kweli kabisa. Mtu mchoyo anataka kila kitu yeye peke yake. Yeye peke yake hataki mtu mwingine apate. Huyo unaweza kuniambia ameng'aa? Huyo kafubaha. Lakini Biblia inasema tutakapokuwa na Kristo tutang'aa. Tutang'aa. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha hii Kutoka tulipo mlango wa 34 ule mstari wa 29 anasema hata ikawa Musa aliposhuka kutoka mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake inang'aa kwa sababu amesema naye. Kwa sababu amesema na Mungu, ngozi yake ikawa inang'aa. Ukisoma paka mwisho kwa sababu ya muda, enda kasome, lakini nikifafanua nadhani mtu ataelewa zaidi kuliko hata kukusomea. Musa aliposhuka wale wana wa Israeli ametoka mlimani ile mara ya pili. Kwa sababu alikaa mlimani siku 40 mara mbili. Mara ya kwanza alikwenda ndo mambo yakaishia vile, mara ya pili ndo naenda anarudi tena baada ya siku 40 na hizi mbao ambazo ni za kudumu sasa. Alipokuja mara ya pili kwa sababu inaonekana amekaa na Mungu sasa mara nyingi, na walishaanza kwenye mlango wa 19 alipoenda kupata, alianza zamani kimsingi. Alikaa muda, hii ni kama mara ya pili. Tuseme siku 80. Yuko mlima na walikuwa wanakutana paka kambini pale. Tulikuwa mlango uliopita tuliona. Kwa hiyo yuko na Mungu katika Biblia inasema anafika sehemu fulani aliposhuka kaja na ng'aa. Yaani wakimwangalia ni kama unaangalia. Ulishawahi kuona wale wanaochomelea wale? Ukiangalia moto ule wa kuchomelea unataka ufunike kwa macho kwa kiganja. Na unashauriwa usitumie macho ya kawaida kuangalia moto ule wa kuchomelea. Musa alikuwa anang'aa mfano wa ule. Wana wa Israeli Biblia inasema wakamuogopa. Ikabidi Musa atafute kama anasema ni utaji. Akajifunika aweze kuongea na wale watu. La sivyo wangeweza kuhama kuharibika macho. So sio kwamba ilitokea kwa bahati mbaya. Mungu alikuwa ana ujumbe. Anataka kutuambia kwamba tunapokuwa karibu na Mungu, Biblia inasema itafika wakati tutakapokuwa tumefufuliwa tutang'aa kama nyota. Biblia inasema nyota hazilingani mng'ao. Kuna wengine watang'aa sana, kuna wengine watakuwa hawang'ai, watakuwa weusi weusi. Lakini sasa Mungu anaanza kuitoa mfano wake katika maisha ya Musa. Tunapokuwa karibu na Mungu maneno yetu yanang'aa. Tunapokuwa karibu na Mungu macho yetu yanang'aa vile vile tunachokitazama. Sio kila kitu kitakachokuja kwenye simu yako utatamani ukitazame. Unaweza kusema sasa ujumbe ni nini? Ujumbe ni kwamba fanya bidii umkaribie Mungu ili kusudi uweze kung'aa. Maana hakuna faida ya kuwa giza. Giza ndipo mauaji yanatokea. Giza ndipo uchafu wote unapofanyika. Lakini katika mng'ao, katika nuru. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13. Ninyi nuru ya ulimwengu. Huwezi kuwa nuru hivi hivi, unakuwa nuru kwa sababu uko pamoja na Kristo. Hem, tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4, tuko tunafunga kabisa kabisa. Matendo ya Mitume 4 mstari ule wa 13. Hem, sikiliza maneno. Sikiliza maneno. Naomba ukisikia maneno ni ya kwangu usiyakubali.
Ukisikia ni ya Biblia, aidha ninayasoma au niko nayafafanua, naomba uyabebe vile vile. Lakini ukisikia huyu jamaa inaonekana anaongea vitu vyake hivyo usivipokee. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 13 anasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Unapokuwa pamoja na Yesu Kristo, hata kama huna maarifa, huna hizo degree, huna nini, Biblia inasema watu watagundua kwamba ulikuwa pamoja na Yesu Kristo. Utakuwa na mng'ao, utakuwa na chumvi, utakuwa na ladha, utakuwa na hekima. Tunapokuwa na Yesu Kristo, tunapata hekima. Tunapata hekima. Leo hii kuna watu anaweza kaenda kasoma akawa mpaka na degree mpaka akaitwa professor, lakini akinena unasikia ananena upuuzi mtupu. Nani alishawahi kusikia namna hiyo? Ananena upuuzi. Kuna profesa mmoja yuko hapo mjini, sitamtaja jina nisije nikakutana naye tukashindwa kusalimiana. Lakini nasema anavyofanya. Sasa akijijua I don't care. Akijifahamu anakuambia wewe Watanzania msile nyama, msinywe maziwa, msile mayai, msile sukari, msile nani, mwe mnakula samaki wa kuchoma pamoja sijui na kipande sijui cha kitu. Ni vitu vya ajabu sana. Eti hakuna hata aliyemfundisha hizo habari. Mungu aliumba vitu vyote ili kusudi wanadamu wavifaidi isipokuwa kwa kiasi. Kula mayai kwa kiasi. Kula nyama kwa kiasi. Kuna watu wengine, kuna rafiki yangu mmoja sitamtaja jina vile vile, yuko maeneo ya kaskazini mwa Tanzania. Sitataja hata mkoa. Yeye anaweza akala hata sinia la nyama zenye mafuta, yani asubuhi mchana, yani vyovyote vile. Eti kwa vile tu ana uwezo wa kuvinunua. Hapana. Sasa ulaji wa namna hiyo kesho kutwa akipata ugonjwa. Mungu vyote. Lakini hii ya kusema sijui tumefundishwa na msomi profesa sio vitu gani, usile chochote, usile chochote, usile na nini, usile nini, ubakizo unakula samaki wa kukausha, sijui na asiye na chumvi, alafu hakisha ni vitu ni kukosa hekima. Anasema ni kama mtu anawafundisha, anaipata katika, sihitaji kwenda huko. Lakini anasema ni kama watu wanakuwa na anasema ni kama wenye utii wao wenyewe ambao hawakuambiwa na Mungu. Kitu katika kitabu sina muda wa kwenda huko soma muda ambao sina tena umeshaisha. Kwa hiyo tunaona kwamba Musa na hii habari ya Musa kung'aa inarejelewa katika kitabu cha Wakorinto wa Wakorinto wa pili mlango wa 3. Mungu anasema ni taswira kile kitendo cha wana wa Israeli kushindwa kumuona mpaka ajifunike. Biblia inasema ile hali ni taswira kwamba leo hii mtu akiwa mwana wa Israeli asiyepata asiyempokea Kristo, anasema bado kuna utaji umetanda juu yake, haoni vizuri. Ndicho anachosema. Na akasema leo hii naomba ukaisome mwenyewe. Ukaisome kabisa. Hizi habari zimerejelewa kutoka 34 imerejelewa kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 3. Nenda kaisome vizuri. Paulo anaieleza vizuri. Anasema leo hii Myahudi aliyeko kule Tel Aviv, aliyeko kule Yerusalemu, ambaye hajampokea Yesu Kristo, Biblia inasema amefunikwa macho haoni, kwa ni yuko katika ile hali ya wana wa Israeli ambao wanashindwa kumuona Musa. Wanashindwa kumuona Kristo leo. Mungu awabariki sana, tuishie hapa. Mungu awalinde, awasaidie, awatetee. Baba mbinguni nakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa neno lako mfalme wa falme. Tutie nguvu, tuhimize. Bariki watu wako, bariki kusanyiko lako hili, bariki kazi yako. Pia tunaomba msamaha mfalme, tunaomba neema na rehema zako. Baba, tunaomba ututie nguvu pia kuweza kukutumikia kwa jinsi inavyokupendeza Mungu wa mbinguni. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeweza kupokea. Amen.